Ndio mnaangalia, je, wafugaji tuwaweke wapi? Sasa kama hivyo alivyozungumza, matokeo ndio haya. Alisema watakuwa wanapigana kila siku, wanapeana vilema kama
Haya, nimekuelewa, ndio maana niko hapa.
Tuanze kufuatilia hizo kesi zote zilizofunguliwa, tuweze kuwapata, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Wasijifanye kwamba wao wanatembea na mafimbo kwamba wakiguswa tu wanaanza kutumia fimbo zao. Hapana, mkono wa sheria utawafikia popote walipo, na tutahakikisha kwamba tunawatia nguvuni.
Ni katika mkutano wa hadhara kijiji cha Kunke, kata ya Mtibwa, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro. Mkutano uliolenga kujadili changamoto za wakulima na wafugaji ambao umeitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Judith Nguli. Hapa baadhi ya wananchi wanapata fursa ya kuzungumza mbele ya mkuu huyo wa wilaya, ambapo wanaeleza madhila wanayokutana nayo kutoka kwa wafugaji, ikiwemo kulishiwa mashamba yao sambamba na kujeruhiwa.
Kero mkuu wa wilaya ni ng'ombe. Hivi ninavyozungumza hapa, kuna mfanyakazi wangu kapigwa majuzi wiki iliyopita, atarabini naye. Wafugaji wameenda na jira saa 6 usiku, kwanza wameshakuwa vibaka, wameacha kufuga ng'ombe, wameingia kwenye kupiga watu, wanapiga njiani hadi nyumbani. Wamemvamia yule mfanyakazi wangu usiku akiwa kwenye shamba la miwa, akawa analinda ng'ombe. Wameingia, wamempiga, wamenyang'anya kuku, wameiba na mabata, wamefanya kila kitu, na mfanyakazi wangu pia alikuwa amezuia.
Haya, unawatambua waliofanya?
Hao waliofanya hivyo hawatambuliki.
Umechukua RB.
Nimechukua rabii kwa ajili ya utafutaji, lakini mkuu wa wilaya, mimi naendelea kujiuliza na wananchi wote wa Kunge kwa ujumla. Mwaka juzi tulikuwa tukizungumza ng'ombe, lakini mwaka huu, mwaka jana tunaenda kuzungumza ng'ombe. Yaani mwisho wa malengo ni nini? Hatupati. Na watu mpaka sasa kwa tunalozungumza, mfanyakazi wangu huku jicho limepasuka, na wapo watu vipofu, wapo watu vilema na kila kadhalika, lakini tukikaa kila siku tunazungumzia ng'ombe. Naomba tu leo waweze kutusaidia katika tukio hili. Mfanyakazi wangu ndio huyu hapa huyu.
Kuku ni wengi. Pole, pole sana. Haya, nimekuona, kapumzike. Kapumzike kabisa nyumbani. Sawa. Sasa tunaomba msaada wananchi. Kama kuna mtu yoyote anajua aliyezuru huyu, basi atusaidie kutoa ushirikiano jeshi la polisi ili tuweze kukamata wahalifu kwenye hicho kikundi kinachofanya uhalifu wa kuzunguka zunguka maeneo yale. Lakini kikosi kazi hiki kizunguke pia Ndavi Ndavi, Mafleta OCD, kikazunguke Malui, kiende Mlumbilo, Mlumbilo kiende kesho, kizunguke maeneo yote korofi ambayo yanatajwa kufanya ukorofi wa kushindwa kupata amani, na Lukenge kiende huko, kimalize hapa, alafu hamia maeneo mengine kama vile Maharaka na Doma. Lakini ndugu zangu, kukaa na wafugaji waliotulia sio tatizo. Tatizo ni wale ambao hawatulii. Tunaelewana vizuri? Maana wafugaji nao ni Watanzania na wenyewe wanaruhusiwa kumiliki ardhi, kuishi kwa ufugaji wa kisasa. Sasa hivi tuna kampeni inaitwa Tutunzane Mvomero, kampeni iliyopewa baraka za kutosha na Mheshimiwa Rais. Yote ni kwa sababu anawapenda, ameamua kuipa nguvu kampeni ile, kuipeleka katika level ya taifa ili aweze kuihudumia na kutusaidia katika kuondoa hii changamoto ya mifugo. Kuna mmoja amesema hapa hakuna majani. Kweli kipindi hiki cha kiangazi kumekuwa na hiyo changamoto, lakini lazima wenzetu wafugaji watambue kwamba mfugo ni wao na wanapaswa kuutafutia chakula na maji kama ambavyo mwingine anahudumia watoto wake. Sasa tumewaelekeza kusajili mashamba yao, kuyapima mashamba yao. Sisi kama serikali tutatoa msaada wa maafisa ugani kwenda kuwasaidia wale wote walioingia kwenye kampeni ya Tutunzane ili kila shamba lisimamiwe kikamilifu. Lakini pale vile vile tutakwenda kuiomba wizara kupitia baraka za Mheshimiwa Rais alizozitoa pindi amekuja, ili wizara Wezesha mbegu, na bahati nzuri Wizara ya Kilimo na Mifugo ziko tayari muda wote zinasubiri sisi kutuwezesha. Kinachotakiwa ni hii mikutano ya kijiji lazima ipitishe majina ya watu wanaotaka kumiliki ardhi ili kujua kweli ni mwenzetu, huyu sio mwenzetu, huyu sie, huyu ndiye. Tukishapata vile, tunageuza mashamba yao kwenda kufuga ufugaji uliotulia, ufugaji usiosumbua, ili uweze kumtunza mwenzio. Kwa hiyo twendeni tukajisajili, wakulima na wafugaji. Ukiwa na shamba lililopimwa utaondoa matatizo yote ya kugombania mipaka, kugombania ardhi, na utalinda shamba lako. Hakuna mtu atakayeweza kunyang'anya mali yako kama ina hati, hata ikawaje, hiyo mali ni yako na itahesabika kuwa yako. Kipindi cha kampeni hiki ndio kipindi cha wewe kukitumia, maana yake mkiwa wengi ni unapata urahisi hata wa kugharamia kulipia hati kwa bei nafuu, kulikoni ukabaki peke yako utakuja kuigharamia kwa bei kubwa. Niwaombe wakulima, mara nyingi mmekuwa na malalamiko, shamba langu limechukuliwa, huyu kaniibia shamba. Kata sasa hati ili umiliki shamba lako. Na wewe mfugaji hivyo hivyo, pata hati ili upande malisho yako, chimba kisima chako, mwekee ng'ombe wako majani, ili tuondokane na hii adha ya kwenda kulisha kwenye mashamba ya wakulima na kwenda kuharibu amani na utulivu vilivyotawala. Kwa hiyo wale watakaoingia kwenye kampeni na kupanda malisho yao, sisi hatuna ugomvi nao, tutawapenda sana. Lakini wale ambao bado wanajiona wao wako dunia nyingine, basi hao si tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria. Na nataka niwaambie, uimarishaji wa ulinzi unaoendelea sasa wala hatutouacha. Kwa hiyo wasitegemee kwamba hii ni nguvu ya soda, wala sisi tunaendelea kushughulikia wahalifu, tunaendelea kushughulikia wale ambao hawatii sheria, wanafanya kazi, hawafanyi kazi sawa sawa.
Aidha, DC Nguli amewataka wananchi hao kuhakikisha wanajitokeza kwenye orodha ya daftari la mpiga kura, zoezi ambalo linatarajiwa kuanza Oktoba 11 mwaka huu hadi Oktoba 20, ikiwa ni sambamba na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Mkimchagulia Mheshimiwa Rais wasaidizi wazuri, mkampandia mbegu nzuri ya kijiji, ya kitongoji, bila kufuata ushabiki, bila kufuata rushwa, bila kuvutana mashati, bila kufanya nini, mtakuwa mmemsaidia sana Mheshimiwa Rais kuitengeneza serikali imara na serikali bora. Mkikosea hapa, mtakuja kumlalamikia Mheshimiwa Rais, mtakuja kumlalamikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtakuja kumlalamikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama. Kumbe tatizo ni wewe ukutuchagulia watu sahihi. Nawaomba sana, nawaomba sana. Kuna mengine mmenitwisha tu, lakini ni mkuu wa wilaya, sina budi kuyabeba. Lakini tukiangalia chimbuko la wenye viti linatoka kwenye chaguzi zenu. Nyinyi wenyewe mnavutana chochoroni huko, mnatiana, mnajazana upepo, tuende na fulani, tuende na fulani, bila kujua madhara yake unaombeba huko. Nenda kwenye mikutano, kasikilize, kachambue, pata mtu sahihi. Na wale watakaokuwa wanarudisha, tutawaomba sana waturudishie watu wanaokubalika, watu wenye kuleta maendeleo, watu waadilifu. Sio tu kwa sababu mimi na wangu kwa pani basi nimpitishe, matatizo ndio haya. Niwaombe kila kijiji cha kata ya Mtibwa hiki kufanya machaguo sahihi, utaona matatizo yote haya mnaolalamika yanakwisha. Nawaomba sana. Hili la uchaguzi nimelisema, tunaanza kujiandikisha kwenye daftari kesho kutwa tarehe 11 mwezi huu wa 10. Tumebakiwa na siku zetu 8 tu au 9. Usikubali kuondoka bila kuandikisha pale kwenye daftari eneo unaloishi wewe hapo mpiga kura. Usikubali, kwa sababu hiyo ndio silaha mojawapo ya kudili na watu ambao hawafanyi kazi sawa sawa.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kunke, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.